Fama, mambo vipi?
Eh bana, poa sana.
Kama kawaida.
Kama kawa baba.
Naona upo kwenye usiku wa Power ndani ya Talatala. Mbosso yuko hapa na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao umeweza kuperform hapa. Vipi, unajisikiaje kushare stage moja na Mbosso?
Kwanza ni mara yangu ya kwanza kufanya stage moja na Mbosso, lakini nimefurahi kuona mwitikio wa watu kwanza wa Dodoma. Watu wamefuatilia show mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi kubwa sana kwangu kwa sababu sijai kufanya stage moja na Mbosso. Yeah, lakini ni kitu kizuri.
Mbosso ni mtu wa aina gani?
Mbosso ni mtu ambaye mwandishi, mwimbaji, unajua unamsikia anafanya live. Kwa hiyo ni mkali. Katika wakali wa live Mbosso ni mmoja wapo.
Katika nyimbo za Mbosso ni nyimbo gani ambayo ya kwake wewe unaikubali sana?
Kwenye hii pia sasa hivi kuna nyimbo moja inaitwa na mapenzi fulani hivi, sijui kwako sirudi tena. Ile ndio nyimbo naipenda sana.
Okay, umekuwa ukiperform sana nyimbo za Mbosso pia kwenye stage hapa kwenye live ya Heroes Band. Katika nyimbo zake ambazo huwa una perform sana, ni nyimbo gani pia ambayo unaipenda zaidi?
Nyimbo ambayo hapa inapendwa sana ni Power, unajua. Mimi nikiimba Power hapa naokota sana.
Okay.
Kwa sababu wanawake unajua wanapenda vitu fulani hivi, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo imeenda, kwa hiyo hongera sana kwa Mbosso.
Okay. Fama, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ni wabunifu sana kwa hapa Dodoma. Tumeona kwenye stage ilikuwa ni Pasaka, uliingia kwenye stage na msalaba na nini, lakini right now tumeona umeingia kwenye stage na ambulance, then umefika mpaka pale kwenye stage wamekushusha. Hii ubunifu huu unashirikiana na nani au labda management hii ikoje kwako?
Mimi ubunifu wangu waga nakaa peke yangu. Sijai kushirikiana na mtu yoyote kushirikiana naye. Nakaa peke yangu nawaza mpaka napata wazo. Napata wazo, natafuta wahusika ambao kama hiyo idea ambayo nimetengeneza natafuta wahusika sahihi. Nikisha confirm na wahusika na kuja location na tunakagua location. Umeona kama hii idea hakuna mtu ambaye anajua. Sikumwambia boss, sikumwambia TID, sikumwambia Malo. Kusema hii surprise, na nashukuru imekuwa surprise kweli kwa sababu niliwaza kusema Mbosso ni mtu mkubwa, mimi kama Fama nakuja na kitu gani? Na nashukuru watu wamefurahi, watu wamekuwa surprise. Nimefurahi sana kuona mwitikio wa watu.
Okay, maandalizi ya namna ambavyo ulivyoingia kwa kutumia ambulance na nini yamekugharimu bei gani?
Imegharimu pesa nyingi, siwezi kuitaja, lakini nimeafford mimi mwenyewe na nilikaa ndani ya siku 7 kutengeneza hii idea. Nimefikiria nafanyaje, nika approach watu na kama unavyoona show imekuwa kali.
Okay. Aina hii ya kuingia kwenye stage tumeona wakifanya wasanii wakubwa kama wakina Diamond, wakina Whozu, wakina Rayvanny. Wasanii wakubwa wamekuwa wakifanya hichi kitu, na wewe pia naona unafanya, unaenda kwenye nyendo zile zile. Haijakupa ugumu wowote labda katika maandalizi haya?
Ugumu ulikuwepo, unajua kumwambia mtu bwana anahitaji ambulance. Unajua unafanya nini, unajua maswali yalikuwa mengi, lakini nilikuwa kwa sababu nilikuwa naweza kuwapa script, bwana nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kumbe itakuwa wow, ndio hivi unaenda stage, unajua maswali yalikuwa mengi, lakini nashukuru nimefanikisha kwenye 100% na nimefurahi kuona watu wameipokea kiukubwa sana.
Okay. Okay. Fama ni msanii ambaye ana bahati sana na wasanii wakubwa wakija hapa huwa na yani wanafurahia pia performance yako. Na last time nakumbuka Diamond Platnumz alisema kwamba anataka kuchukue, na tulifanya interview na wewe pia, ukatakiwa uende Dar es Salaam, lakini from there hatujajua nini kinachoendelea, labda wewe utuambie ilikuweje mpaka sasa hivi.
Mimi nafikiri Diamond ni mtu ambaye ameni bless.
Okay.
Yaani nafikiri Mungu akipenda inshallah mimi nitakuwa mrisi wa Diamond.
Wewe ndo mlinzi wa Diamond.
Mimi ndo mrisi kwa sababu alini bless. Ingawa sijasainiwa Wasafi, kuna mambo yanaendelea sijui yatakuwaje. Inshallah Mungu anaweza akabariki kichochote kinaweza kikatokea. Lakini kwangu mimi hata kama sitokwenda Wasafi, mimi Monde ameshani bless yani. Alikuja hapa akani bless na bless yake nimeipokea na unavyoona mimi naenda kuwa Diamond mwingine. Mimi ndo mrithi yani. Na nashukuru kakaangu Simba umeni bless na naendelea kufanya vitu vizuri.
Kwa hiyo
Mimi kwa Dodoma mimi ndo Diamond yani. Ya, kwa sababu ameni bless kakaangu mkubwa wangu na Matukio yanaendelea na as you see natoa nyimbo, nimefanya TID nyimbo mbili.
Diamond wa Dodoma. Yes. Nimeona kuna nyimbo ya Nairobi.
Yeah, na nyimbo nyingine zinakuja nyingi. Mbosso anaandika.
Yeah, Mbosso anaandika.
Diamond anaandika, ni mkali, Melody namfuatilia. Insha Allah ngoma zinazokuja huko nafikiri mimi nitakuwa nachukua kijiti cha kaka. Kaka, nashukuru kwa bless zako.
Okay, poa poa Fama, mimi nisichukue muda wako pia uendelee kuenjoy show.
Yeah, na enjoy na naenda kuangalia Mbosso anafanya nini nijifunze zaidi.
Okay.
Nashukuru Dodoma watu wamekuwa surprise. Nimefurahi sana. Mwendelezo unakuja, ngoma zinakuja. Thank you.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Nawaambia nawapenda sana na waendelee kunifuatilia. Nimefanya nyimbo na kaka yangu TID, ngoma mbili hizo, Body inafanya vizuri na nimeingia kwenye tunzo Ghana. Umeona, yeah.
Kwenye tuzo za nini?
Kwenye tuzo za Artist of the Year kwa sababu nyimbo yangu ya imefanya vizuri sana Ghana, Lagos, imefanya vizuri kwenye dashboard yangu. Yeah, ukiangalia unaweza kuona watu wanaosikiza nyimbo zangu ni watu ambao wa nje sana.
Hongera sana.
Nakuja na vitu vingi sana, nimefanya singeli kali nakuja. Nimefanya Baibuda, nimefanya pia ngoma makolabo kibao nimefanya. Watu wakae tu wanifuatilie Fama nakuja kwenye kufanya revolution nyingine kutokea Dodoma.
Okay. Tupo pamoja Fama.
Thank you.